Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Lete habari ndugu yangu.
Bale tunaona Young Africans imeendeleza kichapo hadi Zanzibar. MZEE wa Kilinge, kwanza unaizungumziaje swala hili la kichapo ya goli 4 Zanzibar? Vipi, tuambie siri ya ili tukio la magoli 4 Zanzibar inakuwaje?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kikosi kilichoanza jana. Nashukuru kwa benchi la ufundi kufanya rotation. Sawa, na ndio yale wachezaji wa Yanga wote ni wachezaji. Wachezaji wa Yanga wote ni wachezaji. Ukiona umesajiliwa Yanga, wewe ni mchezaji mkubwa, piga kazi. Na kazi kweli. Nimeona Shahani Rashid Ibrahim kitu kama hiko Nimeona ardhi ya nyumbani anatakata. Na yule mtoto anakuja vizuri zaidi. Yule mtoto anakuja vizuri zaidi. Yaani ile ni almasi ya taifa ya Tanzania.
Nenda kumkatisha tamaa sasa hivi ameisha.
Yaani kuna wandazimu tu hawajui kitu. Sijui naelewa vizuri. Kuna watu tu Shani hafai, Shani mchezaji gani? Sijui naelewa vizuri. Acheze. Unajua mchezaji jinsi anavyocheza ndio anavyozidi kujiamini na kuperform. Mchezaji sio mazoezi tu peke yake. Mchezaji anahitaji mechi. Kwa maana tumeona wachezaji jana perform wote ambao walioanza, tumeona kwa kiwango kikubwa sana. Tumeona hata tukitaka wale tuwafunge 7 tukafunga hata 8, lakini tumeona bora tugailishe vipigo sasa hivi, kwa sababu kile tunavyopiga sasa hivi watu wamenunua. Kwa maana tulienda kununua kule Zanzibar. Tulienda kununua Zanzibar. Tumenunua Zanzibar kwa bei rahisi tu. Tumenunua Zanzibar, tumenunua ile
Sema
tumenunua Zanzibar makumbi sijui wanaita, unaona wafugaji ngamia wale. Punda, sio ngamia, punda. Wale yani wakikimbia kama punda, lakini wamekutana na watu chuma chikoli moto shehe. Wakala 4 kudada deni.
sasa MZEE wa Kilinge bana, sasa hivi leo tuko hapa hasa kuzungumzia, sasa hivi tunafahamu kocha wa Simba Sport Club amezungumza, ana malengo 4 ambayo ameenda nayo Zanzibar. Lengo la kwanza ni kuchukua kombe, la pili ni wachezaji wake wote kikosi cha pili kuanza kucheza, na la tatu kukufunga wewe, maanake mna dabi ya Kariakoo na dabi ya Zanzibar ambapo mnakutana Simba na Yanga ikiwezekana. MZEE wa Kilinge, kutokana na malengo ya Beka huyu kocha, head coach wa Simba Sport Club, unazungumziaje?
Yule Bekali. Bekali ankate. Yule Bekali. Hakuna kocha Beka akafanya vizuri hata siku moja. Nisikilize maneno yake mangapi? 4. Kwenda kuchukua kombe. Pili, kufunga sisi. Tatu, kuwachezesha kikosi cha pili.
Na kila mechi anakutana lazima ashinde.
Ana dalili zote za kukimbia dabi. Ana dalili zote za kukimbia dabi. Ana dalili zote za kukimbia dabi. Sasa akipita Singida shehe, kundi lao wao wanakutana na Singida akipita Singida. Sasa shehe akicheza kikosi cha pili na akacheza mechi na Singida, anachokitafuta nini? Sikutolewa hapo. Shehe, Simba hawana kikosi cha pili shehe. Lile gari la mkaa hawana kikosi cha pili shehe. Lile Simba hawana kikosi cha pili, ni gari la mkaa. Ruchu kuruchu, yale linadondoka. Sasa hivi kwenye mlima, kwenye matope, linatembea kama kinyonga. Hawana kikosi cha pili shehe. Sasa huyu kama anaweka pale, katika mtazamo wangu mimi, kikosi cha pili kukianzisha sio tatizo kwa wale wengine wanaocheza nao. Wanacheza nao kesho. Lakini kama anaweka kikosi cha pili anacheza na Singida, anatafuta kukimbia dabi. Anatafuta kukimbia dabi. Na sisi dabi tunaitaka mara tatu nzima tunaitaka. Tunataka msimu tukutane mara hizi. Shehe, msimu wa mara ngapi? Mara tano. Tukutane mara tano.
Lakini Singida Black Star ni daraja sasa hivi.
Nisikilize shehe. Huko kwanza tusiende kwanza. Tutaenda huko. Ninachokuambia mimi kwamba msimu tukutane mara tano, tumekutana ngao ya jamii, si ndio? Tukambomonda. Sawa, tumekutana kwenye ligi. Tukafanyaje? Tukambomonda. Tunaenda ngao, tunaenda na nini? Kombe la Muungano. Nataka afike finali, tumbomonde. Tukirudi hapa kwenye ligi tarehe 3, tumbomonde. Mara ngapi hiyo? Umeelewa vizuri? Mara 4. Tunakuja nani? NBC. Nani CRDB, inasema NBC, CRDB benki nani kombe la CRDB. Sawa, tumbomonde, tukutane naye finali vipi tumbomonde. Yaani mwaka huu tunataka tufanye punch bag ile. Atatuambia alipata sare kule kule Zanzibar akashangilia kwa sababu ipi?
Inasemekana kwamba Zanzibar, sare ya Zanzibar wewe ndio ulishangilia.
Mimi nilishangilia. Aliopiga paredi nani? Aliopiga paredi nani kati ya mimi na yeye? Akatoka kule anashangilia. Maana yake hivi, wewe kila siku ninakunyuka, kila siku ninakunyuka, kila siku ninakunyuka, nikikuta kwenzi kwenzi kwenzi. Alafu tumekutana kwa mara nyingine tena sijakupiga kwenzi. Utajisikiaje? Si utasema da nimeokoka, si ndio?
Sasa nitajisifia mimi, itabidi ujisifie wewe. Sasa kitu ambacho ninachokuambia, wana Simba nawapa onyo. Dabi kule naitaka sana, na wataka wafike finali. Azam huyu kama atajirengesha leo ataingia. Mimi Azam naenda kumpopoa na atajuta kuzaliwa. Kwa sababu gani? Aliitwa Azam lambalamba. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu. Mimi ninaitaka sana mikia nyuma nikutane nao tena mara 4 nzima, mara 5 nzima. Mimi naiomba ile dabi ya Zanzibar itokee tena, tukutane kule kule. Kama wao vidume kweli wamekasirika, kama wao vidume tukutane kule tena Zanzibar. Kama wao vidume wa mwamba tukutane kule Zanzibar tena kombe la Muungano. Alafu watatuma, yaani watasema kwa ajili gani kinyozi kiwembe kiliduga?
Kwa nini?
Watasema kwa ajili gani kinyozi kiwembe kilikuwa kidugi? Mimi nataka nikutane nao Zanzibar hawa, kunguru hawa, nikutane nao tena wazee wa upako, wazee kupakwa mafuta, nataka nikutane nao wazee kutolewa kiume, nataka nikutane nao Zanzibar tena kwa mara nyingine shehe. Alafu atasema kwa ajili gani kinyozi kiwembe kilikuwa kidugi?
Lakini tukiangalilia hapo sasa, kutokana na kujiamini kwako, unadhani kwamba ni kitu gani kinakupa ujasiri sana kuzungumza kwamba tunataka tukutane na Simba ili tumfumue?
Yaani inanipa ujasiri kwanza timu yangu iko vizuri. Inanipa ujasiri timu yangu wachezaji wote wamerudi asilimia kubwa. Inanipa ujasiri ile fatiki imeshaondoka miguuni sasa hivi. Inanipa ujasiri ile baki tubaki ile kwa nachezeshwa mimi kama punda imeshaondoka. Inanipa ujasiri kwamba uwanja waliopatia sare ni kule kule Zanzibar, Guantanamo Bay. Waliita sio Guantanamo, walitoka. Sasa maana yake finali itachezeka Guantanamo Bay. Sawa? Au itachezeka Malaysia labda Pemba au pale nani Unguja. Lakini mimi nilikuwa naomba finali ichezeke pale Unguja. Kwa maana kinachonipa ujasiri aina kubwa 2, 3 au 4. Kiwango cha Yanga Afrika sasa hivi kimezidi kupanda juu. Alafu kiwango cha Yanga Afrika sasa hivi wachezaji wote fatiki zote zimefanyaje? Zimeondoka. Alafu kiwango cha Yanga Afrika majeraha sasa hivi tumepungua. Sijaelewa vizuri tafasiri yake hawa ile ambayo walivyokapata sare kwa kutia madawa yao kwenye nyasi mule mpaka nyasi zinaungua. Watakuja kuniambia hii tarehe 29 ndio finali yenyewe ya kombe la Muungano. Watakuja kuniambia tarehe 29 waliokoka vipi zile tarehe za mwanzo tulipocheza sare? Kwa sababu mwanzo walimwagia madawa yao, nyasi zikaungua, walimwagiwa madawa nani kwenye mlingoti madawa, wanakoga pale uchi, wanafanya vitu vya ajabu ajabu siku mzima. Sasa mshika mawili hawana kikosi hiko cha kushika mawili. Akimbia kule aje nimfurumushe hapa, au aidha ningeuze kama chapati.
Lakini wanasema mshikamano moja kwa moja, ile lidongo limekuja kwenu bwana. Mnaangalia Simba, mnaangalia Simba, mnamtaka Simba, alafu pia mnataka Oruma.
Nisikilize vizuri kwanza. Wewe usio na haraka kwa huruma huko. Nakwambia vipi? Mshika mawili ni yeye, sio mimi. Mshika mawili ni yeye.
Ya.
Nimezoea kumduga. Sasa yeye anataka kukimbia. Sasa anajiuliza acheze na mimi kule huko akukataliki. Kule kama kifo. Yaani ukifika finali kule kama unavyoona kifo lazima mmoja afe. Huku sare ndio unaweza kuitafuta. Sasa mimi ninachoangalia huyu ni mpenzi wangu. Kila ninapokutana naye lazima ninyonye denda tu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu gani aliokoka ile tarehe ile? Kwa sababu ipi? Mimi ninachotaka kukuambia kitu kimoja tu. Simba namtaka kule tucheze kombe la Muungano finali. Simba namtaka sana tucheze kombe la Muungano finali. Kama yeye kidume aliokoka ile sare, aje niambie sare alipataje.
Ndio maneno yako.
Nataka hivi. Mimi naomba ya Rabbi ya Rabbi. Naomba ya Rabbi ya Rabbi Simba avuke kombe la Muungano, aingie finali na Yanga mimi ni mduge Azam, tuingie finali na yeye anduge kati ya Singida na huyo mwendawazimu mwingine aingie finali, ili mai wangu nijizilishe tena. Naamu na lukwalu. Mimi na lukwalu. Na lukwalu kweli kweli yani. Na lukwalu wa kumpata mtu. Sijampata mtu. Sasa mtu mpenzi wako hujampata. Mimi nilikuwa jeshini shehe. Kwa maana mtu akiwepo Darfur akirudi ujue mke wake inabidi amwandae. Sasa huyu nina lukwalu. Namtaka hiyo tarehe 10 tarehe 29 namtaka kule. Na munaye ni mnyonye mavi. Na munaye sana. Mimi namunaye sana. Yaani namunaye kunguru mpaka basi. Hizo mambo yote anayofanya fanya, hasira zangu zitanipeleka siku hiyo. Mimi ninamunaye huyu. Ninyonye kama silake.
Namunaye sana huyu.
Simba.
Huyu mikia nyuma. Huyu Simba sijui Waluwala. Simba Luwala, Simba Talibani. Namtaka kweli kweli. Mimi ninawaambia, wachezaji nyinyi wa Yanga, kama mnanisikia. Wachezaji kina Pacome, kama mnanisikia. Mimi namuombeni, tumeshaingia nusu finali. Namuombeni ile kombe la Muungano, tumeingia nusu finali. Namuombeni ya Rabbi, kama mnanisikia, Mungu nijalie mimi niingie nimbonde Azamu, ni afu Simba na kule naye aingie finali. Ili Pacome ujulishe ukubwa wako na Mudathir ujulishe kwa ajili gani hawa wanakucheka umefungiwa. Ya Rabbi, mzee wa Kilinge nitamia hapo hapo kwenye misumari sasa.
Lakini sibia kwa kurudisha kidogo, kuna mtu mmoja kwenye comment amezungumza kwamba wachezaji wa Yanga wanapigana ni kutokana na logo yao. Wakaangalia kwamba kuna mtu mmoja ameshika boxing kwenye logo ya nani ya Dema mbele nyuma mwiko, kwamba hiyo ni desturi, ni kawaida kupigana. Kuna ukweli gani katika hilo? Kwa nini kupigana kwa nini kufananishwa na logo yenu ya Dema mbele nyuma?
Sasa kama yeye daima mbele, kama yeye daima nyuma, mbele mwiko, aseme tumfuate huko nyuma.
Kama
Kama yeye sijui na vizuri, daima nyuma mbele mwiko, aseme wana Yanga tumfuate. Hiyo comment leo comment hiyo, kamwambie hivi, mzee wa Kilinge kakuuliza kama wewe daima nyuma mbele mwiko, tukufuate. Sio neno gumu shehe. Hilo neno la kawaida tu. Sisi slogan yetu daima mbele nyuma mwiko, hakufai kurudi nyuma. Sawa? Yeye kama anaona hilo neno baya zaidi, basi wao waligeuze lile la kwao, waseme daima nyuma mbele mwiko, afu sisi tuwafuate. Kama kakomenti hivyo bondia, Yanga haijui historia yake. Yanga haijui historia yake. Ndio maana inaitwa Yanga Young African Sports Club. Sijui na vizuri. Yanga ilikuwa na michezo yote. Huyu sijui mtoto mdogo, mimi sijaelewa. Hata kama mtoto mdogo na maana story hasomi. Inawezekana mkubwa nzima labda ana ndevu ujue. Lakini kajifunika hizo ndevu. Ambapo sio kila leo na ndevu ukafikiria kwamba ndo shabiki.
Mgusie kidogo mama. Mgusie historia kidogo.
Yanga michezo ambao unaona boxer, kuvuta kamba, kuogelea, sijui michezo bao pale, sijui aina yote sisi tulikopo nao. Michezo ile, yani ya kijamii ile, ndio maana Yanga inaitwa Young African Sports Club. Sijui naelewa vizuri. Maana yake pale ipo ukumbi ndani ule waliokatakata vyumba sasa hivi. Ndio ulikopo ukumbi ule wa boxing. Sijui naelewa vizuri. Nyuma kule kama hajui ile club ilikopo na swimming pool ilipo pale nyuma. Sawa? Maana yake palikuwepo na michezo husika inayomfanya mwanadamu kufurahi. Sijui naeleweka vizuri. Sasa huyo anashangaa Young Africans kuweka hapa bondia ni yule ambayo sisi wenyewe tunaweza tukarudisha tena. Walikuwepo wana bondia pale, michezo ya bondia ilikuwepo ambao sisi tunayowamiliki. Huyu hajui mtoto. Sasa anapo comment hivyo ni kitu ambacho hasichojielewa. Ni mpuuzi ambaye hajui. Kwani labda nikuulize, wewe kuna mchezaji Yanga huyo Mudathir alipofungiwa kwa ajili ya kupigana? Sikafungiwa tu kwa ajili kampiga mtu na mkono kamsukuma.
Kumaanisha kwamba ni
Sasa yeye kamaanisha hivyo. Haya, huyu Selemani Mwalimu iko kipepsi. Namuuliza yeye mgonjwa ndo mzee wa daima nyuma. Namuuliza, maana sio daima mbele, huyo daima nyuma sasa. Namuuliza yeye, Selemani Mwalimu salimpiga mtu kipepsi anataka kuua baba. Mkoko sijui alipiga mkoko yule, mkoko sijui nani nani yule. Sawa, tunakuja huyo mchezaji wao alioondoka aliopewa bure na Singida yule. Salim mfumo teke ndani Faisal pale. Sasa shehe, unajua machizi usio paka wa comment vitu ambao havijui. Sawa. Huyo aliongea hivyo, aliokuuliza swali huyo chizi, hajielewi. Na siku zote ukiwa Simba ujue wewe huwezi kuwa na mkia nyuma. Sio vizuri. Ukiwa na mkia nyuma wewe, akili zako wewe ni hovyo, kwa sababu mtu akifunua tu anaona cha ndani. Mtu akifunua tu anaangalia namna inapiga darubini. Anachukua namna hii, anakunywa maji yake, alafu anapuliza. Sijui na vizuri. Maana yake wewe huwezi kuwa na mkia nyuma alafu wewe unakuwa na akili. Inakuwaje?
Sasa Kilinge, kwa kumalizia kabisa, tukiendelea kutugusia sasa neno lako la mwisho kwa mechi ambayo mnakutana nayo hivi karibuni, katika kombe la Mapinduzi mkikutana na Azam Sports. Neno lako la kuzungumzia mechi hiyo?
Na Azam Sport.
Mimi nataka niwaswe wana Yanga. Hakuna mechi ya kitoto. Na tukutana na Azam ni yetu tumbomoe. Kwa hiyo tumeenda kuchukua kombe. Maana yake tusiwe legelege, tuonyeshe ukubwa wetu kila sehemu. Sisi tunavitaka vikombe vyote vya Tanzania vyote tunasombea sisi. Ndio ukubwa shehe. Kwa maana tunavyochukiwa tuchukiwe kwa maana na twende kwa maana. Kwa maana tuchukue vile vikombe. Tumbomonde Azam akijilengesha akipita leo, tumbomonde kaja mwenyewe. Tumfumue na mtu akiingia finali tujiandae tumfumue, alafu tuhamie huku. Maana yake tugawane tu vyungu. Tugawane vyungu kupika tu. Mimi wana Yanga nataka niwaambie tuna mechi nyingi sana muhimu zote, kila mechi iliyoko mbele yetu ni muhimu. Kule kuna mechi muhimu Zanzibar na huku kuna mechi muhimu ya tarehe 3. Kwa maana yetu tusisahau kuanzia tarehe 3 kwamba tunachungua aina gani, tuvipige viungu vyetu kuive. Na kule Zanzibar tupige kuive. Mimi naambia wana Yanga ni nyakati ambayo sio wa maneno, ni wakati ambayo wa kufanya vitendo. Kwenye matawi, kwenye magrupu, kwenye makamati, ni nyakati ya kufanya vitendo. Sheikh.